Yes, kwenye exclusive tunaye Jaiva. Of course, Jaiva ni msanii wa Bongo Flava na tumeona ngoma yake mpya ambayo pia amefanya na Marioo, bonge moja la dude, lakini pia kuna washikaji kadhaa ambao pia wamehusika kwa asilimia kadhaa. Soap, ngoma fulani hivi nakutana nalo sana mtaani.
Soup.
Soup.
Yes.
Ah, sio soap.
Soup. Yeah. Pale tumejaribu kidogo kucheza kidogo kwa Kiingereza pale.
Jaiva inakuwaje lakini? Okay.
Yes.
Uko poa lakini mzee wangu?
Bwana, niko poa kabisa mzee.
Mishe.
Fresh kabisa.
Hatusomani mzee wangu.
Dai bwana, tupo. Mishe nyingi hapa town mzee wangu.
Kwa mara ya kwanza leo kwenye exclusive ya na Carrymastory na hatujawahi kufanya interview hata siku moja.
Kweli hata siku moja. Yes, ni kweli.
Supu ndio imetukutanisha vizuri sana.
Ni kweli kabisa yani.
Nipe feedback kwanza so far ya Supu mtaani. Unapata simu zozote, clips za washikaji bana, ngoma tunakutana nalo mtaani?
Dai bwana, kweli napata clip nyingi sana, simu nyingi sana kwa sababu kwa kweli namshukuru Mungu, ni kweli goma limeenda sana. Limeenda sana hata kwenye maeneo yetu makopo huko, watu wanaporuka debe huko hatari kabisa. Kwa hiyo nadhani feedback ni nzuri sana. Yes.
Sawa. Ni kitu ambacho pia ulitegemea au ni zali tu la Supu ndo limefanya mzee Jaiva aende mjini?
Actually sisi tukiwa tunatengeneza mziki huwa tunajaribu kutengeneza tu mziki mzuri. Lakini wanaoamua kwamba sasa hii itasikika kila kona, hii itakuwa ni hit ni wananchi. Lakini sasa naona wananchi wamekubali na wametupatia hiyo hit. Lakini sisi tulikaa studio tukiamini hiki ni kitu kikali, watakipenda.
Tukitoka kwenye mabata kule na nini tunakutana 70% ngoma ambazo pia zinalia ni amapiano. Jaiva ameshaimba ngoma nyingi sana, lakini pia kwenye mapiano kama tunaanza kujipata fulani, ni vile ambavyo pia sasa hivi tunasema na bana, acha tukae huko kwenye mapiano.
No. Actually hii ilikuwa ni idea tu kwa sababu mimi nafanya kila aina ya mziki. Ya, kwa mtu ambaye ananifuatilia anasikia mimi sometimes na rap, sometimes yani nafanya wakati mwingine nafanya kitu gani beat inataka, rather Jaiva anataka nini. Kwa ndio maana naweza kasikika katika miziki ya aina tofauti. Lakini kwenye hili ilikuwa ni our producers ni wa South Africa. Umeona pale kwenye ngoma imeandikwa featuring Scotty London na K Sub. Hawa ni producers watatu ambao huwa wananifollow Instagram, kwa walinitag kwenye hiyo beat. Mimi nilivyoisikia nikaikubali, nikauliza siwezi kufanya kitu kwenye hii beat, wakasema unaweza kufanya chochote, wakanitumia beat. Kweli mimi kesho yake tu Marioo nakumbuka alikuwa zake yuko Dubai, kesho yake ndo anarudi, mimi nikaenda kwake kwa sababu yuko na home studio. Akasikia beat yeye mwenyewe akaikubali, basi jambo likazaliwa hapo, Supu ikazaliwa hapo.
Okay. Supu iko namtaka Marioo au ni jinsi ambavyo baada ya kusikia beat akasema haiwezekani, inabidi nikae humu?
No, actually nadhani Supu ilikuwa inamhitaji Marioo kwa sababu mimi na Marioo tupo muda mrefu tupo pamoja na nini, lakini hatukuwahi kufanya project ambayo sisi tukasema bwana hii itabidi iende uraiani, hatujawahi kabisa. Lakini tumekuwa tunafanya project tofauti tofauti na nini na nini. Kwa sasa tuko shauku yetu ilikuwa ni mojawapo kufanya ngoma moja ambayo itaenda itasimama na watu watasema hapa kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo nadhani mimi nilipopata ile beat tu, na unajua Marioo ni mbaya kabisa kwenye swala zima la mapiano na nini. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nilivyoipata beat nikaona basi nadhani hii ndio wakati kabisa sahihi wa kufanya hii ngoma na Marioo, na nadhani umeona kilichotokea. Yeah.
Sawa, umemention kwamba ngoma I mean beat imeproduciwa na maproducer kutoka South Africa. Na by the way tunafahamu kibongo bongo tuna producers wengi sana. Mtu kama S2kizzy anafanya vizuri sana kwenye upande wa mapiano. Kuna mtu kama Abbah Process ambaye pia anafanya vizuri sana kwenye upande wa mapiano. Kwa nini tusingewatumia producers ambao pia wanafanya vizuri hapa hapa nyumbani ikawa beat ambayo pia imetoka South Africa?
Actually uzuri ni kwamba hata sometimes huwa tunapata collabos kutoka nje. Si kwa maana kwamba collabo za ndani ni mbaya, lakini ni katika kutanua wigo au na mahusiano yetu baina ya nchi na nchi na wasanii. Kwa hiyo hii ngoma kutokana hata na beat yenyewe ilivyozaliwa, ilizaliwa hivyo, walinitag mimi kwa moja kwa moja, hii beat ilitokea kwao kufika kwangu moja kwa moja. Kwa hiyo nisingeweza kusema na cancel hiyo beat ili nipate beat nyingine, hapana. S2kizzy, Abbah, wote hao ni familia na tunaendelea kufanya kazi kama kawaida, na zipo ngoma tayari nyingine na nyingine bado zitaendelea kufanyika. Kwa hiyo sidhani kama ni mbaya sisi kufanya kazi tukiwa kama tunafanya vitu international, sio mbaya. Nadhani tunadumisha tu uhusiano mzuri. Yes.
Umevaa husika kwa asilimia kubwa kabisa wa South Africa. Nimeona kama imepigwa kizulu fulani kwa mbali, nikasema Jaiva mzee amekuwa mzulu tena vipi bwana?
Actually mimi nadhani hata ngoma yangu ya kwanza kabisa watu walinijua kwenye upande wa Zulu zaidi kwa sababu hata jina langu Jaiva ni Kizulu. Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Jaiva. Kwa hiyo jina lilizaliwa kutokana na ile ngoma. Jaiva manake dance in Zulu. Kwa hiyo nikapatiwa jina moja kwa moja. Kwa hiyo mimi na Kizulu ni hapa na hapa. Yes, yani kama tu ni kama ni baba na mama tu. Yani kwamba Jaiva ni Kizulu, Kizulu ni Jaiva. Kwa hiyo watu wanaonifuatilia wanajua kabisa mimi mara nyingi sana kwenye ngoma zangu lazima nitatia maneno mawili matatu ya Kizulu.
Yes.
Sawa. Wakati ngoma ya Supu inaanza mwanzoni pale, kuna kitu kimeanza pale, kimeanza na Bad Nation. Maswali yakawa ni mengi sana kichwani kwangu, nikasema Jaiva yuko under Bad Nation ama ni jinsi ambavyo ni kupush labda Supu iende mjini kwa sababu Marioo tayari alishakuwa brand. Hii ikoje kibiashara?
Actually, sisi kama nilikuambia mwanzo, before Marioo kuwa mkubwa, before Abbah kuwa mkubwa, before Jaiva kuwa Jaiva huyu ambaye yuko sasa, sisi we go way back. Yaani Marioo mimi nakutana naye mara kwanza nadhani ilikuwa ni 2015. Umeona eh? Kwa hiyo tangu enzi hizo sisi ni familia. Kwa hiyo mpaka leo hii sisi ni familia. Na hata hii kazi tumefanya, unaona, nadhani umeweza kuona Abbah Music, hata ukiona tag zangu kuna na tag B Extra Records na tag Abbah Music na tag pia Bad Nation, kwa sababu sisi tunafanya kazi kama familia kabisa. Yes, kwa hiyo unapoona chochote kuhusiana na Marioo kwenye kitu changu, ujue ni kitu ambacho ni familia moja. Kwa hiyo hakipaswi kukushangaza, kumshangaza mtu yoyote. Labda niweza kuwatoa watu wasiwasi. Mimi siko under Bad Nation, lakini niko ndani ya Bad Nation kwa sababu mimi ni familia kabisa. Na ndio maana unaweza kuona kwenye vitu vyangu Chino na akina Papi wanahusika muda wowote kwenye jambo langu au kwenye jambo la Marioo. Wewe nadhani hata Marioo alikopo Mlimani City umeniona mimi na play part kubwa sana, si ndio? Lakini ni kwa sababu mimi ni familia. Yes, kwa sisi wote ni familia.
Sawa. Nakumbuka last time moja kati ya story ambayo pia ilikuwa ni trending kama mwaka mmoja ama miaka miwili iliyopita. Watu mapacha kabisa wa tumbo moja ambao walizaliwa, nazungumzia P Square, walikwaruzana kidogo tu kwenye swala la mpunga kidogo. By the way, umesema kwamba hii imekuwa ni project ya kifamilia zaidi. Kibiashara kwenye swala la familia hii inakuwaje labda?
Actually, sisi tunafanya kazi tofauti tofauti, sio tu hii. Yapo ma endorsement na nini na tuna kwa kama tunaweza tukafanya kazi au tumefanya kazi kwa muda huo mrefu wote na hujasikia matatizo, inakuwaje kwenye ngoma? Kwenye mziki kama huko hakuna matatizo, kwa sababu kabla ya ngoma kutoka huwa kila kitu kinajulikana, hiki kitaenda wapi, hiki kitaenda wapi. Marioo ni msanii mkubwa, yuko na management yake kubwa, yuko na watu wengine pia nyuma anafanya nao kazi. Kwa hiyo mpaka unaona kazi inatoka ni kwa sababu tayari mlishaelewana na kila kitu kipo sawa. Na sisi kama familia hilo jambo huwa linaanza kuzungumzwa, inawezekana hata miezi miwili hata ngoma bado haijatoka. Yes, kwa hiyo ni mambo ambayo yanajulikana kabisa yanatoka na yataenda vipi. Kwa hakuna shida yoyote, na wala hayo mambo ya P Square tunaomba yasije yakatokea, kwa sababu sisi pia ni binadamu, au sio bwana? Yes. Kwa hiyo tunaomba yasitokee. Hajaumbiwa mbuzi hayo mambo, ameumbiwa binadamu. Kwa hiyo nisiseme kwamba hayawezi kutokea, hapana, lakini na hata kama yanatokea basi huwa yanaisha kifamilia na tunaelewana kabisa.
Okay, sawa. Mtu anaweza kasema, anaweza kanajiuliza mara mbili mbili, Jaiva ana mention sana neno hii ni familia. Kwa maana kwamba anajiuliza familia kivipi yani, hebu mweke wazi.
Yeah. Yes, mimi na Abbah, mimi naanza kuzaliwa tumbo moja, naanza kuzaliwa nafuata Abbah. Lakini Marioo ni mdogo wetu ambaye tulikutana naye katika harakati za muziki studio, alikuja na akaanza kufanya kazi na Abbah Music muda mrefu sana. Nadhani hata Marioo mwenyewe huwa anaelezea jinsi gani amekutana na Abbah na nini na nini. Yes, kwa hiyo wakati anakutana na Abbah, mimi nilikuwa pia mmoja wapo ambaye tulikutana pamoja na tukadiscuss mpaka tukaamua kufanya kazi na nini na nini na nini. Kwa hiyo we go way way back, na ndio maana nasema ni familia kwa sababu tangu muda huo mpaka leo hii bado tuko pamoja, watu wataona tuna roll pamoja. Watu ambao wasiojua labda wanaweza kahisi tumekutana huku mbele labda kwenye mafanikio na nini, lakini hapana. Tumekutana tangu Marioo si Marioo kama huyu, Abbah si Abbah kama huyu, mimi Jaiva sio Jaiva, naitwa jina langu lingine huko la mshahara huko. Yes. Kwa hiyo sisi ni familia kwa sababu pia mimi na Abbah ni damu kabisa. Sisi ni wa damu kabisa. Naanza kuzaliwa nafuata Abbah.
Kwa hiyo Abbah ni mdogo wako kabisa.
Abbah ni mdogo wangu kabisa. Yeah.
Na mko wangapi home?
Sisi tuko watatu home. Yes. Mdogo wetu wa mwisho ni wa kike. Yeah, ambaye ni engineer, yuko ni civil engineer. Yes.
Okay, sawa. Lakini pia niliwahi kusiaga story moja kwamba kama Kapipo naye anahusika kwenye familia yenu, anahusika vipi?
Yeah. Kapipo ni mtoto wa mama yetu mdogo. Yaani mama yangu mdogo wake kama watatu wanne hivi ndio mama yake Kapipo. Yes.
Kweli hii ni familia ya muziki.
Ya muziki kabisa mzee wangu. Yes.
Abbah Music.
Kapipo ni mdogo wetu kabisa wa damu na yeye.
Okay.
Yes.
Sawa. Anyway, tukiachana na kibongo bongo, najua Jaiva anatamani sana kupush mziki wake uende viral international na kufanya mapiano ni ngoma ambazo pia by the way tunaona baadhi ya wasanii sasa hivi wanapigwa mpaka South Africa. Nimepata feedback ya ngoma ya Chino ambayo pia anafanya na S2kizzy na sasa inalia sana South Africa. Feedback ikoje labda kwa nchi ambayo pia ambako amapiano imezaliwa sana?
Feedback hivyo vizuri kwa sababu ukiacha haya mambo mengine yote, mimi have friends ambao wako South Africa.
Umeona, namshukuru Mungu kwa sababu pia hata ngoma yangu ya kwanza Jaiva pia ililia sana South Africa. Kwa hiyo ni muda tu kuweza kupata sasa feedback ambazo kila mtu ataziona. Lakini sasa napata feedback za simu kwamba bwana, nasikia goma lako huko hivi na hivi na hivi, tena uko na Marioo na nini, unajua zile. Kwa hiyo kwamba wao kule limewafikia, na nadhani sasa hizi tunajua dunia imekuwa kijiji. Kwa hiyo vitu vinafika. Yaani mimi sasa hizi naweza kaachia ngoma, lakini sasa hivi watu Poland wakanipigia simu na kuconfirm kwamba goma wamelisikia na ni kali. Kwa hiyo goma limefika SA, limefika na ndio maana kama nilikwambia, kama umefuatilia kidogo, umeona ngoma inafanyaje katika kwenye chart kubwa duniani. Yes, Apple Music liko namba 9 pale, I mean namba 5, lakini Shazam sawa, East Africa kwa goma ambalo limekuwa searched mara nyingi zaidi ni goma langu Supu ndo lipo juu kabisa pale. Sawa, kwa hiyo nadhani feedback itakuja nyingine ambayo sasa tutaanza kuiona feedback ya watu sasa, kama labda akina Cassper, akina nani sasa wakiwa wanaanza labda hata kujichapa maclip ambayo tunaomba pia yafikie huko, kwa sababu nadhani ni jambo zuri, ni feedback nzuri sana kuipata. Lakini kwa sasa tunapata feedback za simu ambazo labda wengine wamekutana nazo, lakini sisi tunapata feedback za simu zaidi kuliko zile ambazo watu sasa wataanza kuziona wenyewe au kujionea wenyewe. Solo kama solo artist yote nadhani ni fresh tu as long as tutadeliver kitu kikali. Na nadhani tu watu waendelee kusupport na kusikilizia au kuona, kukaa chonjo kuona kitu gani kitafuata, na wao wataweza kupiga tiki nyingine kwamba bwana Jaiva ameweza kufanya kitu kikubwa sana.
Sauti sana Jaiva.
Bwana, asante sana mzee wangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.